Watengenezaji wa kinywaji cha SmartGin wametoa msaada wa vitu mbalimbali katika kituo cha kulea watoto yatima ikiwa ni sehemu ya kurudisha fadhila kwa jamii. Akizungumza na Chivihi Media Habari wakati akikabidhi msaada huo katika kanisa la EAGT mkoani Mtwara, mratibu mkuu wa SmartGin ndugu Sospeter Magumba amesema kufanya hivyo inalenga kuwapa moyo watoto hao.
Kwa hiyo tukaona tuje tuwatembelee kuelekea kwenye hilo fainali yetu, tuwashike mkono kwa baadhi ya mahitaji ambayo tulipewa na uongozi wenu. Uongozi wenu walitupa mahitaji ya ada, kuna watu kidogo wana changamoto za ada. Tulipewa mahitaji ya chakula, mahitaji ya vifaa vya shule na mahitaji ya viburudisho. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa kupata mahitaji kwenye eneo la chakula, vifaa vya shule pamoja na viburudisho. Kwa hiyo tuko navyo, tutawakabidhi uongozi wenu na tunawatakia kila la heri kwenye masomo yenu. Najua mko fiti, taarifa zenu ninazo, mna perform sana. Wako mpaka watu wa vyuo vikuu, si ndio Madam Sara? Watu wa sekondari, watu wa shule za msingi, wako wa darasa saba ambao wamefaulu. Okay, hongereni sana, jipigeni makofi. Basi kwa kusema hivyo, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwapa mahitaji.
Aidha, amesema utoaji wa msaada huo utakuwa chachu kwa watoto wenye vipaji mbalimbali kushiriki katika tamasha la SmartGin Challenge ambalo linajumuisha mikoa mitatu.
Hivi kama sehemu ya kurudisha kwa jamii, sababu tunafahamu pia hata katika hii hawa watoto yatima pia wako ambao wana vipaji, wako ambao wana uwezo. Kwa hiyo kitendo cha kuwafuata na kuwasaidia pengine inaweza ikawa ni chachu pia ya wao kuwafanya wakati mwingine Smart Challenge inapokuja kwenye season nyingine, basi na wao wakaja kuchukua fomu wakashiriki na wakawa washindi. Kwa hiyo tumefika hapa, tumekamilisha zoezi hili, na hii ni kuelekea grand finale. Again, grand finale ambayo itakuwa Novemba 9, 2020.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo hicho ndugu Muhando Ligolo amesema kituo kina jumla ya watoto 34 wakiwemo wanafunzi wa shule ya msingi, sekondari, vyuo na taasisi mbalimbali za elimu nchini.
Tunahudumia kwa sasa zaidi ya watoto 34 ambao katika umri mbalimbali. Wapo ambao wana vyuo vikuu, wapo ambao vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, sekondari na hata shule za msingi. Nasi kituo chetu kinahudumia watoto katika maeneo yote. Tunahudumia katika maeneo ya elimu, maeneo ya afya, maeneo ya jamii, ya kijamii na hata maeneo ya kiroho, tukiwafundisha ili waje kuwa watu wazima wenye hofu ya Mungu na wenye mchango chanya kwenye taifa lao. Kipekee ni washukuru SmartGin Challenge kwa ajili ya sapoti ambayo wamekuja kuonyesha kwetu. Nasi kama kanisa na kwa niaba ya uongozi wa kanisa, mchungaji wetu, baraza la wazee, tunawashukuru sana. Mnatutia moyo mnapokuja kwa ajili ya kutuongezea kitu kwa ajili ya kuwasapoti hawa watoto wetu. Sisi tunajitahidi kufanya kadri ya uwezo wetu Mungu anavyotujalia, lakini najua na nyinyi pia kuna namna ambavyo Mungu amewagusa muone jinsi gani nini mfanye juu ya watoto hao. Kwa kipekee tunawashukuru na tunawatakia mafanikio kwenye hiyo challenge inayoendelea, mpate washindi ambao kweli ni washindi ambao hawajapita kwa njia za upendeleo. Mungu awajalie mpate watu wa namna hiyo, wakalitangaze taifa letu kama ni taifa la watoto ambao wana vipaji na wana uwezo mbalimbali, hasa katika elimu. Mungu awabariki sana, karibuni tena wakati mwingine.
Kwa upande wao watoto hao wametoa neno la shukurani kwa uongozi wa kampuni hiyo kwa kuwatembelea pamoja na kuwapa zawadi mbalimbali kama sehemu ya kuwapa faraja.
Nashukuru SmartGin Challenge kwa kutuletea msaada huu. Tunasema asante na Mungu awabariki.
Asante kwa ajili ya SmartGin Challenge ambayo mmekuja kutembelea. Na imani kwamba kuna wazazi wetu ambao wamesimama badala ya wazazi wetu ambao wametangulia mbele za haki, kwa sababu mmekuwa ni watu wa thamani, watu ambao mnatujali, mmetuletea zawadi kibao. Tunashukuru sana kwa sababu ni watu wa muhimu sana kwetu, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi kusoma, bila nyinyi sisi hatuwezi kula, kwa sababu nyinyi ndio msaada tosha na wazazi wetu ambao mmesimama badala ya wazazi wetu ambao wametangulia. Tunasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki pia na SmartGin Challenge ikainuliwe zaidi.
Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea katika fainali ya SmartGin Challenge, uongozi wa SmartGin umefika hapa katika kanisa la EAGT mkoani Mtwara na kuweza kutoa msaada mbalimbali katika kituo hichi cha watoto yatima. Jina langu ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media Habari.